Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na madada Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake. Watanzania bana wamechukua picha ya Zari akiwa na mpenzi wake. Wanasema kwamba Zari ni mtu ambaye huwa ni queen wa kuedit. Yaani huwa kuna king lakini pia kuna queen. Sasa Zari the Boss Lady yeye ni queen wa kuedit. Yaani ana edit kiasi kwamba mpaka anapoteana. Lakini ni mzuri jamani. Zari tukienda mbele kurudi nyuma tukabaki katikati, Zari ni mzuri. Kwa hata Shakibu pia anaweza kusema kwamba ni mwanaume ambaye kapata bahati ya kumpata mwanamke mzuri kweli kweli. Zari ni mwanamke ambaye ni perfect, mwanamke ambaye ni mrembo, lakini pia ni mpambanaji, licha kuwa watu wanamkataa kwamba kwenye upambanaji Zari hayumo. Ila anajisifu kwamba yeye ni mpambanaji, anatafuta. Lakini Fantana anasema kwamba hauna pesa yoyote wewe, kwa sababu Zari sio mtu ambaye ame struggle from zero mpaka kupata mafanikio, ila hizo mali alikuwa anapambana mwanaume wake, licha kuwa wanaamini kwamba mwanaume akifanikiwa akiwa ameoa mwanamke fulani, labda let's say mimi nimeoa mwanamke nilikuwa sina kitu chochote, nilikuwa sina kitu chochote ndani, nilikuwa niko zero, nikaanza kupambana baada ya kuoa mwanamke. Wanaamini kwamba mwanamke pia amehusika katika mafanikio yako, kwamba yeye pia amehusika. Tukimuuliza amehusikaje, alikuwa anakupikia chakula, alikuwa anakufulia nguo, alikuwa anakufanyia vitu niaje niaje, lakini ni vitu ambavyo ni minor sana kwenye swala la mafanikio, kwa sababu mwanaume ndo alikuwa anapambana. Anyway, hatusiongee sana ukaja kuwa ni mjadala mzito, lakini hapo tunachokiongelea ni Zari the Boss Lady na hii picha ambayo Watanzania wengi wamemshambulia, wanasema kwamba Zari anaedit sana picha mpaka kisigino. Kwenye picha ambazo amepost kwenye page yake ya Instagram, zishapostiwa kitambo, lakini leo ndo ameamua kumvaa. Wanasema kwamba ameedit mpaka kisigino kimepotea. Manake mara nyingi ni mtu wa edit na filter, sio mtu real, vitu vyake ni fake vingi sana. Kwelikweli dada huyu anamwandama. Yes, hivi ameshawachia Tanzania, hatuna shobo na nyie, na ameshawatangazia kabisa kama vipi mwende mahakamani mkashtaki sasa, ila yeye yuko busy na mwanaume wake, anahitaji heshima. Hata bosi wenu Diamond kipindi kile ambacho alikuwa akienda South Africa anapokelewa vizuri, wanamkrim vizuri, wanamkarimu, wana sasa hivi hizo mambo Zari amesema kwamba ameachana nazo kabisa. Inabidi kwanza Diamond amheshimu kwamba Zari ni mke ya mtu, Zari ni pisi ya mtu. Diamond apunguze shobo, aache kujipeleka peleka kule. Sasa amekuja kupostia picha, wanasema kwamba nani kaona jamani, nani kaona, alafu akacheka. Wasema mguu umeditiwa mpaka umekuwa kama vile kwato, yani ana edit kupitiliza. Wasema soksi acheni jamani ushamba, hizo ni soksi. Wasema soksi hiyo bana wewe, hemu acheni kumsingizia, hajaedit sana kihivo. Wasema hiyo mbona kawaida tu, mtu yupo zake home hapo. Wewe umeona kuna kitu gani kibaya? Huwezi jifananisha na mtu aliyekuzidi maisha. Zari ana kila kitu, wapuuzi nyie, wivu tu unawasumbua, halafu hamna hata hela, mna roho za kimaskini, umbwa kabisa. Wasema akili huna wewe, ndio ulipoishia kufikiria. Kwa hiyo wewe amekuzidi kila kitu hadi makalio, mpuzi wewe. Mimi nilijua ni guu la yale mamidoli yale mamiguu ya Sinza. Sasa huyu mwanamke anajiedit mpaka anapitiliza. Wasema kakata kisigino au imekuwaje? Mbona kama vile kisigino hakipo. Huyu mwanamke anaedit sana jamani. Mimi mara nyingi huwa namfuatilia sana Zari the Boss Lady, lakini kwenye kuedit nampa kongole. Yuko vizuri sana, anaedit kupitiliza. Wasema kama ni socks jamani, angalieni vizuri, ni socks kavaa. Sasa kumbe da, mimi nilijua ndo mambo yake ya Uturuki. Wasema minding people's business is so amazing nowadays. Wasema kwamba mimi nimeona, ila nataka kujiuliza visigino kamishia wapi? Yaani Zari kisigino hana, mtu una edit mpaka unapoteana kabisa. Wasema kwamba mbona kisigino hamna kama kavaa hogo hivi, au nyewe mnaonaje? Wasema kama mbona kavaa socks jamani, mbona mnataka kumwandama dada wa watu? Watanzania mmeshaambiwa na Zari hawataki tena. Kwa hiyo makasiriko sasa hivi yamehamia kwenye kumkosoa na kumuona ni mtu wa ajabu. Mguni wake unakaa pea inauma nini jamani? Atulizeni komwe lenu hilo. Wasema mnataka kusemaje hapo kwanza? Mwache dada yetu, wale wapenzi wa movie karibuni, okay? Wasema da, kuna watu waongo, ile sio yenyewe bana, au nyie mmeona vingine? Wasema mimi nimeona. Mnataka kusema kisigino akimebonyea, hiyo ni socks jamani. Socks ya kuzuia gaga. Wasema admin acha wivu.
Nyambo kabarikiwa, mguu ni mzuri, Zari ni mrembo. Tatizo lenu wivu ndio umewajaa wapuuzi nyie. Na sasa Zari hataki mazoeano wa Tanzania, mwache na maisha yake. Hata mimi sijaelewa kama ni mguu wa plastiki au vipi jamani. Huo ni mguu gani jamani? Au kafanya surgery mpaka na kisigino? Yaani Zari hapana. Wasema acheni ushamba, hiyo ni soksi kavaa tena zile ndefu mpaka kwenye magoti. Hata mimi ninazo hapa za rangi tofauti tofauti. Tatizo lenu nyinyi Watanzania wengi ni washamba, mnashadadia vitu ambavyo hata hamjui. Sasa mimi hapa shoga yangu jinsi jamaa anavyopwaya anamtetea jamani, Zari hajafanya surgery ya mguu, hizo ni soksi. Kumbe mguu wa mtu kweli mzuri hakosi kasoro. Yaani Zari na mguu wake mzuri huo, kumbe anahana kisigino. Wasema amevaa skinny socks ndani kwani socks ndani, kwani kila kitu lazima comment vibaya. Hebu acheni basi umbea wenu wa kijinga. Umeishia umbea, sema niongee na Vanny Boy akiamshe. Kawaida kuvaa yebo kwamba hamjui yupo nyumbani kwake. Hawa watoto mjini matapeli wa mapenzi. Amevaa socks jamani, sio hana kisigino. Wasema mguu mbona kama wa mdoli jamani, kisigino kama kine. Huu mguu wa Zari aisee ni mzuri, utafikiri kaenda Turuki kufanyia marekebisho, kapendeza kwelikweli. Nampendaga Zari mimi jinsi alivyo. Wasema kiatu chenyewe oversize. Wasema kwamba nini kambala au kwani kafanyaje jamani Zari wangu? Japo kaolewa na mtoto mdogo, lakini mimi nampenda kwelikweli, mimi nampenda sana. Maisha ndo haya haya, maisha ndo haya haya. Mambo ni moto kwelikweli, mambo ni fire. Ise bwana, mambo ni fire kwelikweli, mambo ni moto, mambo ni hatari. Bwana msiwe muongeaji sana, wewe komenta hapo chini sio nao, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kugusa maneno kwa sababu baadaye kama kingine gusa mara moja, maana yake hapo nakuomba kisha kabisa wewe kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibrace. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Ciao.